Saumu zetu, saumu zetu, saumu zetu, saumu zetu.
Nimechoka kudhini. E Mwenyezi Mungu, naomba univushe kwenye huu mtihani. Amin.
Saumu zetu, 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 saumu zetu.
Lakini mzee wangu, kwa mtoto yule ambaye amezaliwa na wazazi, angefikisha hizi taarifa kwa mzazi wake, sijui kama angekataliwa kama unavyonikatalia wewe mzee wangu. Mzee, mimi naomba nipige goti. Naomba radhi yako mzee wangu mimi nioe. Naomba baraka zako mzee wangu mimi nioe. Hivi huoni kama ni jambo la heri?
Hey. Nimekusikiliza. Nimekusikiliza sana, nimekupa sikio langu kukusikiliza. Wakati unamsifia mama yako, hausifii mimi niliyemchagua mama yako mpaka wewe ukapatikana. Unajenga hoja za mama za mama za, unasahau mimi kuwa ndio nimemtafuta wewe mama yako, ndio ukapatikanika wewe. Katika hili nasimama kwenye njia kukusaidia wewe. Mimi natengeneza maisha yako. Mwezi mmoja kitu gani unashindwa kuvumilia? Nimesema katika hili hakuna ndoa, na ukilazimisha kuoa itakukosti.
Na mimi nazungumza vipi kama mtoto wako? Mimi kuja kuomba ruhusa hapa ya kuoa haina maana kwamba mimi sina uwezo wa kuoa bila kukutaarifu. Lakini nimekupa taarifa hizi kwa sababu wewe ni mzazi wangu. Nimejishusha, nimekupa kila sababu ya mimi kutaka kuoa. Sasa basi, utake nitaoa, usitake nitaoa.
Aha, umeota mapembe sasa Kamugisha, eh? Mpaka inafikia mahali sasa unafanya maamuzi mbele yangu mimi. Nasemaje? Fanya unaotaka kufanya ili litakukosti.
Imesemwa katika maandiko ya kwamba kulalu haku walau kana murai, sema ukweli hata kama utakuwa nauma, lakini wala takarabu zina, usiikaribie kitu kinaitwa zina. Wewe unachokifanya ni kama vile sasa umechukua maji kwenye makaa ya moto, moto uliowaka tena unatokota ule, alafu labda ukazimazima juu tu hivi, chini moto ule bado unafukuta, na maana kwamba kiangazi kikija ule moto unaendelea vile vile. Unaishi na mtoto wa kike wa watu, unakuwa mtu wa zina. Lakini sasa umeikaribia, ni mwezi wa toba huu tulionao, unaingia kwenye toba sasa, na wewe mtoto wa Kiislamu na binti mtoto wa Kiislamu, sio kwamba labda lazimishe familia zingine abadilishe dini aje katika dini yako, ni Muislamu mwenzako. Sasa kusema kwamba kuna mgogoro mzito, natakiwa uoe, wengine hawataki uoe, hiyo ni dhambi, ni kosa, na mwenye dhambi mwisho wa siku ni wewe, ndiye utakaye kwenda kuulizwa kesho yaumul kiyama.
Nimepokea simu yako baba, tena nimepokea kwa masikitiko makubwa sana. International schools, university out of this country zote ni sawa na bure, is equal to zero. Unajua, ndo naamini maneno ya filosofi mmoja anaitwa Herbert Hanston, alisema kwamba diamond it is a simple to be like of charcoal. Diamond ni rahisi sana kuwa kama kipande cha mkaa tu. My big bro alikuwa tayari kashaenda kuwa ni Ni tegemezi kwenye familia yetu, lakini kitu ambacho anakifanya ni kitu ambacho sidhani kama hata kufikiria anafikiria.
Nikushukuru sana mwanangu, lakini huyu kaka yako Kamugisha sijui amekumbwa na nini, yaani sijui amepatwa na kitu gani. Nimemuandaa, nimewaandaa wanangu kwenda katika nafasi yangu mimi. Sasa nabaki kujiuliza yale maandalizi yote, elimu yote ambayo nimepambana kuwawezesha, vyote ninavyotafuta hivi natafuta kwa ajili yenu. Lakini leo namuongoza katika njia iliyo nzuri kwamba acha hili, fanya hili, bado anang'ang'ania kufanya haya. Hapa alipofikia na kwenda kumtoa kwenye familia,
Sasa basi, muoaji ni wewe. Wewe ndiye unatakiwa kuoa. Wewe si kama mtoto wa kike kwamba lazima watu wakae vikao, baba arizie, mama arizie, ama nani arizie, itakiwa idhini. Wewe idhini ni wewe mwenyewe. Jamani, niliyemuoa anayetaka kumuoa ni huyu. Kwa hivyo wazazi mje kwenye ushahidi tu kwamba walikuwepo na wazazi wakalishuhudia hili. Hakuna razi hapo kwa kutaka wewe kuoa. Kwanza kutoka kwako kuoa ni kwamba umekataa ile zina iliyosemwa katika vitabu vitakatifu. Kitabu kitakatifu kimekataa. Ili ujue hilo jambo ni gumu. Tazama leo katika nyumba hiyo hiyo ambayo tayari inatakiwa kufanyika ndoa, lakini bahati mbaya ikatokea kuna mtu amekwenda zake akhira, yaumul akhira, amekufa. Basi inafanyika yule aliyefariki anawekwa pembeni kwanza, kama ikibidi kumweka pembeni. Lakini katika Uislamu unaweza mkazika sasa hivi hapa tena, tukarudi hapa ndani, ndoa ikafanyika. Sasa kitu kigani kikubwa katika kuishi kwetu kama si kifo? Kifo ndio kitu kigumu kikubwa, lakini watu watakiwa wasahau ule uchungu wao wa kifo kwa kuondokewa kwao na mtu aliyempenda. Leo wanaamua kwamba afunge kijana wetu ndoa, ajiepushe na dhambi, wala takrabu zina. Ni wewe unajikinga na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakataaje? Unakubalije mtu aliye nyuma yako ambaye hautalala naye kaburini wala hutasimamishwa naye katika kisimamo? Ama labda pengine unampunguzia dhambi kidogo, anataka zako dhambi kidogo. Wewe ndiye mwenye dhambi kuu. Na leo unaufahamu, umepata wasaa hata mguu mmoja mguu pili mpaka hapa nje nikueleweshe. Kwa hivyo ndoa hii ni wewe mwenye maamuzi kusema naoa au nibaki na dhambi zangu.
na kwenda kumtenga kwenye familia. Hizi nguvu anazoziona ni kwa sababu yupo kwangu, anashughulika kwenye makampuni yangu, anakaa kwenye majengo yangu, ndio maana anaona ana nguvu na ana uwezo wa kunijibu chochote. Lakini watu hapa wanasaruti, ma PhD, madokta, ma master wanasimama, yeye anakuja kufanya vitu hivi visivyowezekana.
I appreciate you father. Na ndio maana sijawahi kukupinga kwenye amuzi lako lolote lile. Hicho kitu ambacho nataka kukifanya pia kiko sahihi. Ameshamwaga mboga, sisi tumwage ugali.
Nashukuru kwa hili, kama na wewe umeelewa kwamba amekosea, umefanya moyo wangu umepata amani. Maanake nimekuwa peke yangu, mama yenu ametangulia vile, Mungu ameshamchukua, amempenda zaidi. Nimebaki na nyinyi, sijafikiria kuweka mtu mwingine kwa ajili ya kuona nyinyi msije mkapata changamoto mbalimbali. Sasa naona huyu kakao Kamugisha huyu.
Father, kwenye hili mimi niko pamoja na wewe na ninakuunga mkono sana. Na wala siwezi kuwa upande wa Kamugisha hata siku moja, kwa sababu kitu ambacho anakifanya ni kitu ambacho hakipo sahihi.
Asante sana kijana wangu, nakushukuru sana kwa hili. Umefanya moyo wangu umepata utulivu.
Tazama basi, tazama basi. Kumbe Mwenyezi Mungu amekupa angalau kachochote kitu. Mashallah. Unaweza hata kusema kwamba nataka nimruzuku mke wangu kwenye hichi kipindi, huyu mchumba wangu, huyu mwenzangu sijui. Kwenye hichi kipindi nilichokuwa tuko kwa Mwenyezi Mungu amesema kuna huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena masiku yake ni machache tu. Lakini unaona urazi utoe chochote huo unapeleka peleka apate ile staha ya kula na yeye. Sio umenifahamu hapo? Sasa kwa nini mtu huyu usikae naye katika ndoa katika haki? Uwezo Mungu amekupa, huoni mtihani huo? Bwana, huo ni mtihani na ukwepe, unatakiwa kuoa.
Misha, ni kushukuru tu kwanza kwa sababu kitu ambacho nilikuwa siko nacho ni kupata elimu nzuri. Lakini kwa yale yote ambayo umeyazungumza hapa mimi nimekuelewa vizuri. Na baba mkwe ni kuahidi tu na share hapa kwamba mimi naoa.
Unaoa.
Ndio.
Unaoa.
Naoa.
Nakuuliza mara ya tatu sasa, unaoa.
Naoa shehe wangu.
Swaumu zetu,